Mpenzi mtazamaji wa MakorokochoTV, bwana, leo tuko kwenye backstage na nimekutana na mtu ambaye anafanya vizuri sana, ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya sanaa, Mrisho Mpoto na my brother Banana Zorro. Mambo vipi kaka?
Bwana, salama kabisa, mambo yakoje?
Bwana fresh kabisa kaka, mambo vipi?
Bwana babu kubwa mzazi.
Bwana fresh kabisa. Kwa tamasha ambalo limeandaliwa na serikali ambayo inaitwa Serengeti Music Festival, nyinyi mnajisikiaje kuona serikali imeandaa tamasha kama hili la kufungia mwaka?
Bwana, kwa kweli tunajisikia wanasema tamu kama nini. Ile nini ambayo haijulikani maana yake. Sisi ndio kiwango cha furaha. Tunaipongeza sana serikali na tunasema asante. Walichoahidi kwenye ilani zao za uchaguzi wanakwenda kutekeleza, jambo ambalo limetupa faraja kubwa. Ni jukwaa ambalo tulikuwa tunalitafuta, sasa tumepewa na linasimamiwa na wao wenyewe. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo halina figisugisu, halina mipango, halina mambo ya kumiutiwa, sijui unaperform watu wanapunguza. We are very happy. I'm very very happy. Naipongeza serikali na nasema asante.
Ukiona mimi na Mpoto ni zaidi ya bendi. Yaani ni kampuni kubwa ambayo sasa hivi tunakaribia kusherehekea miaka 20 ya kampuni yetu pamoja. Kwa hiyo like, hii Bampo, so like ukishatuona sisi manake ni timu iliyokamilika.
Inaitwa Bampo. Okay, the B Band, unazungumzia the B Band ambayo ni band ambayo ana own, na kuna Mjomba Band ambayo mimi na own, lakini sisi makamishna wenyewe
Ndio sie.
tunaitwa Bampo, Banana and Mpoto.
Mpoto.
Kwa hiyo hatujaja na bendi, sisi ni zaidi ya bendi kama alivyosema. Sisi nyuma yetu tuna watu zaidi ya 50 50, kwa hiyo 100. Na kutokana na hiyo ukiangalia eneo sidhani kama tungekuja wote. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuja kuwakilisha kwa heshima ya nchi, tumekuja kuwakilisha na tutaperform hapa.
Kwa sababu kwenye hili tamasha wanapewa nafasi watu ambao wanaigiza wenye maonesho mbalimbali. Tamko lako ambalo unalitoa kwa wasanii ambao labda chipukizi ambao wamepewa nafasi labda kufanya maonesho ya kuigiza yoyote yale ya kisanaa, tamko lako ni lipi?
Hii ni heshima, hii nafasi ya dhahabu waitumie kwa uangalifu na waitumie effective kabisa.
Tarehe 25 nafikiri, au kama sio tarehe 24 kama nitakuwa nakosea, tumempoteza mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana. Najua Mrisho Mpoto umefanya kazi na Mheshimiwa Ngereza.
Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, lakini pia tunatambua mchango wake, uwezo wake, upendo wake na namna ambavyo alikuwa anawasaidia sana wasanii. Tutamwenzi, tutamkumbuka, na moja kumwenzi ni kupiga bonge la show ili kule alipo aseme kweli wamenienzi. Yeah.
Kwa sababu nafikiri wewe ni mtu ambaye pia ulishawahi kuwa naye karibu, kwa sababu ulikuwa unafanya fanya naye sana kazi. Alishawahi kukwambia labda anaumwa?
Hapana, mimi mpaka siku mbili kabla ya kifo chake tulizungumza na alikuwa yuko sawa. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu na Mungu ndo amempenda zaidi. Mungu siku zote anachukua kile ambacho anakipenda zaidi.
Kwa sababu umefanya naye kazi kwa ukaribu, labda unafikiri wishes zake kama labda kwenye sanaa yetu, unajua ni mtu ambaye labda alikuwa anapambania media zisiweze kulipa wasanii, labda ni kitu ambacho yeye kwa mwaka huu labda alikuwa na, labda mwakani alikuwa labda anataka kukitekeleza hiki kitu kwamba baadhi ya media ziweze kulipa wasanii.
Tamasha, yeye alikuwa kwenye kamati ya tamasha. Alitamani sana tamasha lianze. Na ndio maana hatuja stop, tunamuenzi lakini tamasha linaanza. Hiyo ni kitu kikubwa. Anapenda sanaa. Alikuwa ni mtu wa watu na ana mipango. Yaani alikuwa very positive kwenye sanaa. Kwa hiyo tutamwenzi kutokana na kile ambacho yeye aliamini.
Shukrani bro.
Asante sana bro.